Sala, njoo. Njoo.
Angu peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule.
Njoo mwanangu.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu. Usijui hizo nyimbo.
Ndio nyimbo za kuweza kuimba. Si ndio jamii yako hiyo? Ya umbea umbea, ewe njiwa, ewe njiwa.
Peleka salamu kwa yule, kwa yule.
Unamwambia nani? Hivi mwanangu, hivi una akili sawa sawa? Hivi wewe mwanaume mwenye akili zake timamu, nyamaza bwana wewe.
Taadabu, sisi tuna taadabu.
Yaani wewe unafikia hatua maneno tunaongea wanaume kwenye kikao cha wanaume unayachukua unayapeleka kwa mama yako, si ndio?
Hivi katika wanaume nao mwanaume au kwa vile umeanza kuota hizo ndevu? Alafu mbona unakuwa na jeuri sasa hivi wewe?
Ah. Sasa ndo nakuelewa kwamba mimi nilokutongozea Fadhila nilifanya makosa. Wewe mwanaume ambaye hujui kutongoza, au sio? Nimwambie mamako.
Kwa hiyo mimi mbea. Ah, mimi mbea.
Nimwambie mamako. Sasa kumbe nini?
Hizo stori zote kwa sababu mimi nimeimba yewe njiwa au stori zote zimekujaje?
Ah. Sasa hivi ndo nimeanza kuamini kwamba hata kuna wazee wengine ni matairi wanazeeka.
Sijakuelewa.
Ndo wewe. Wewe mtu mzima kisheti wewe.
Ah.
Tena mbona umekasirika?
Nimekasirika nini? Wala sijakasirika na mambo yangu tu mengine.
Sawa, haina shida. Mama yuko wapi?
Anakuja kwako njiani.
Najua nimewahi.
Mdashi huyo.
Umewaka kama sio yeye.
Asante. Si unajua lazima tujipendezeshe kidogo.
Vizuri. Nafikiri ndugu zangu, mama yangu nimewaita hapa kwa ajili ya jambo moja. Na jambo lenyewe ni kwamba tunataka kuandaa tarehe ya kufanya tambiko. Baadhi ya vitu nafikiri vimeshakuja. Wazee watafika siku mbili tatu kutoka shamba. Kwa hiyo baadhi ya vitu vingine vimeshakuja na vimeshawasili, ila vitu vidogo tu na vichache ambavyo bado havijawasili. Sasa basi, kuhusiana na swala la mali, mimi niko hapa nitaliweka sawa, maana mimi ndo mkubwa wenu na mimi ndo kama kaka. Kwa jambo lolote ambalo litahitajika ama kutokea kuanzia sasa, ina maana mimi mwenyewe nipo na nitaweza kulisimamia kwa usahihi zaidi.
Basi sawa, haina shida. Kama utahitaji sehemu yoyote support, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Ni kweli.
Nafurahi sana kusikia hivyo mwanangu, na hakuna kipingamizi chochote.
Yaani mdogo wangu umefikia hatua hiyo kunivunjia mimi heshima hivi?
Wewe kilichokutuma kumwambia mamako mimi nachukua hela kwa Makame nini?
Ngoja kwa hebu ngoja. Imefikia hatua wewe kunivunjia mimi heshima? Kwa hiyo mimi taila.
Ulianza kunivunjia heshima. Mimi namalizia.
Hivi kata mimi na nani taila?
Ungekuwa na akili zako timamu ungekuwa unaweza kutongoza wanawake.
Na kichwa chako kidogo hicho.
Lakini nakutongozea wanawake.
Kofia kubwa.
Ewa.
Mimi mbea.
Na mle ndani nimeshakununulia dela jipya.
Angoja kwanza, mimi mbea, kalichukua hilo dela uje kunivalisha.
Utalivaa.
Okay, niambie ulichonitia basi.
Aya, wewe alikutuma ukasema kama mimi nachukua hela kwa Makame nani?
Na mimi nishafikia kuwa mbea kiasi hicho.
Sina nafasi uliyochagua mwenyewe.
Mimi mbea.
Unaniuliza mimi hilo swali? Muulize mama yako na mama yako mkubwa amekutaja hapa.
Ngoja, mimi mbea. Mimi mbea, mimi mbea, mimi mbea.
Wewe sikiliza, usinitishe, usinitishe, usinitishe. Ndani kule kuna dela jipya nimeliweka. Hilo kwa ajili yako. Ili ukiwa unapeleka maneno vizuri kwa mama zako, uwe umevaa.
Kalichukua nivalishe. Kalichukua nivalishe.
Hivi wewe mwanangu, wewe na akili zako timamu? Eti oh mama, oh yule anachukua hela kwa Makame, wale samaki.
Unamtisha kuvaa dela?
Aya, mimi naleta samaki na zile hela. Aya, wewe mwanaume mwenye akili zako timamu, lini umeleta samaki? Unafuga ndevu sio kwa na kazi.
Kazi yangu mimi nini?
Kazi yako nini? Sikushika shika shombo.
Shombo linatoka wapi?
Unaniuliza mimi?
Shombo linatoka wapi kwenye makwapa yako?
Ah, linatoka kwa Fadhila. Ambao unahangaika usiku na mchana, mimi nikutongozee.
Alafu wewe unamtaja Fadhila. Hivi unajua ukimtaja Fadhila mimi roho inaniuma.
Ndio tongoze. Unaniuma.
Hilary, naweza kutia unachofikiria.
Da? Wewe mwanamke kweli jambazi eh? Alafu isitoshe, yani umepata wapi ujasiri wa kuja kukaa na kuzungumza na mimi?
Sikumbuki kama kuna chochote kile ambacho mimi nimewahi kukosea. Nachojua ni chuki zako tu binafsi na mambo ya kujishtukia. Hilary, kwani mimi na tukiwa na ukaribu kuna tatizo gani eh?
So unaweza kuniambia labda hapo umefuata nini?
Mimi sioni kama kuna shida endapo kama tutarudisha urafiki wetu kama zamani. Kwani kuna tatizo hapo babangu eh?
Hivi unajua kwenye akili yangu bado wewe upo. Hivi
Halo mzee. Shikamoo. Sawa. Nakusikia mzee wangu. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nafahamu nipo kwenye nyumba kwa sababu gani, na nimeshakuahidi kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Ya, mnafahamu kilichonileta hapa. Sio kama nampenda sana mke wangu. Mimi sipo hapa kwa ajili ya mapenzi mzee wangu. Nipo kwa ajili ya hii issue tu ambayo ilionileta. Kwa hiyo nakuahidi kuwa na subra, kuwa na subra. Kila kitu kitakwenda sawa. Hata hivyo kuna vitu mundani tayari nimeshaanza kuviona. Okay, sawa, sawa, asante.
Huwezi kuamini. Pesa anapiga simu yangu. Kwa vile ampige ile mtungi kitu chochote. Wewe achana naye. Kwani mzee mtu hapa kwenye kuachana naye ndio uongo. Mimi siwezi kuachana na Faisal. Yaani niko hapa kwa ajili ya Faisal. Nitapambana nimpate. Rafiki yangu, natamani nikushauri vitu vingi lakini haushauriki. Kama tu kweli kweli ubaki tu na hapa kwenye mjini. Lakini yani tu vibe wewe uone nani. Lakini
Na kila mara unaniweka roho juu, nikikuuliza unaniambia ngoja ngoja, nimesubiri
Tabu vipi? Ndio baba watu na vipi bwana? Ah, siwezi tu ndugu yangu. Lakini sio kwamba nilikuwa namwangalia hapana.
Wewe unafunga wewe.
Ah, ila kusema kweli, pale Mungu kaumba pale.
Ila mtoto ni mkali.
Ah, Mungu kaumba pale. Mungu kaumba kabisa. Japo sio kwamba ndio eti ndio kisa cha mimi kuna hapana.
Wewe vipi wewe? Oto boy. Shauri yako, mimi niache kwanza.
Haya bwana.
Pambana.
Yaani sasa hivi nikikufunga unaenda kuosha vyombo.
Una uhakika kama utanifunga?
Sasa tutaona.
Sasa na mimi nikikufunga unaingia kazini, unaenda kufanya kazi.
Hey, jamani Kadir, kweli kwa sababu ya karata.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Salamu aleikum baba.
Wa alaikum salam. Shikamoo.
Marhaba.
Marhaba.
Haya, habari za nyumbani?
Salam.
Mbona uko hapa saa hizi babangu? Mgeni wetu?
Sala.
Salha.
Hey!
Chafi!
Shafi!
Mkweo tena wewe.
Ah, wapi na wapi ndugu yangu?
La!
Mimi na mkwe mva misuli wapi na wapi?
Jamani.
Haya, huyo Salha una shida nayo gani?
Sala.
Maana mimi hapa ndio mzazi wa Salha. Salha una shida naye gani?
Shikamoo mama.
Hebu elewa unachoulizwa kwanza. Usijifanye umejizima data wewe tafadhali. Unachoulizwa ongea unachoulizwa. Salha ni nani wako wewe? Kwa hiyo hivyo ndo tunaelewaje ukifanya hivi sijui hivi.
Rafiki yangu.
Rafiki yako? Rafiki yako kivipi?
Jamani dunia kazi kweli kweli. Rafiki yako kivipi wewe Sala?
Nani? Sala.
Ala.
Funguka, wewe ni mtoto wa kiume, funguka.
Jamani wewe kijana, usitufanye sisi wapumbavu, umesikia? Wewe Sala, mtu kama wewe na misuli kama hiyo na shati lako isiyoeleweka, kofia kama mtungi wa pombe. Haya wewe Sala unamtakia nini wewe Sala? Urafiki huo wewe na Sala umeanza lini? Na urafiki huo wa kivipi? Sala mwanamke, wewe mwanamme. Haya, urafiki huo wa vipi?
Cheza cheza kama una ramba au kama hutaki kuramba nikurambe mimi. Cheza.
Nakupenda sana mke wangu Mwamvua.
Nakupenda pia mume wangu Kadir, na unajua hilo. Ila tatizo uniache kunikwaza.
Hakika sijawahi kukukwaza. Amini hilo. Toka nianze kukuoa mpaka leo hapa tunaongea, basi ujue kama nakupenda. Ila huwa nakasirika kwa sababu kuna kitu nahisi kama unanificha hivi.
Wewe unahisi kuna kitu nakuficha na unataka kukijua?
Simaanishi hivyo, ila kama kuna kitu unahisi unanificha, basi ni wakati wake huu. Naomba uniambie mke wangu, ili tusahau yote ambayo yamepita na tuanze upya mapenzi yetu.
Una uhakika unataka kukijua?
Yes, nataka kukijua.
Nataka nikwambie chumbani.
Kweli? Okay, twende.
Ila kama unataka nikwambie hapa sema.
Hapana, twende chumbani.
Kwanza mimi nataka nikuulize swali. Wewe unafika hapa kwenye mji wa watu bila idhini ya mtu yoyote. Huyo Salaah ndio mwenye nyumba hapa? Eh? Sasa kwa taarifa yako, ulipolala wewe, mimi pale nishaamka tayari. Hapa we humpati Salaah. Sihitaji wakwe wavaa misuli, sihitaji wakwe masikini. Mimi mwenyewe masikini. Leo unaniletea umasikini. Nani atamtunza mwenzie?
Hapo sasa.
Nani atamtunza mwenzie na kuuliza? Eh? Umekuwa mweusi kama chungu cha rubani. Hivi una hadhi kweli ya kuishi na mwanangu wewe? Kabisa mimi nikae Mama Salaah nikuite wewe mkwe.
Jamani, sijui linaanzia wapi hilo neno la mkwe.
Linawezekana hilo kweli? Litaanzaje kwanza shoga yangu?
La, shoga yangu. Mbona vituko hivi mwaka huu? Na hebu muone vile huyu baba jamani.
Mpakue kwanza, mpakue kidogo.
Hivi huna haya? Hiyo harufu naisikia lakini.
Naisikia shombo tupu la baharini.
Shombo la samaki nakwambia ananuka huyu kijana.
Shombo tupu la bahari nakwambia, jinuse hivyo hivyo.
Hivi nyewe vijana wa siku hizi huwa mjiangalie kabisa? Mtu unatoka nyumbani kwenu wewe kama wewe kijana kama wewe unaenda kuoa kwenye familia ya mtu anaojielewa eh?
Nauza samaki.
Hata ujiangalii wala ujifikirii.
Unauza samaki? Wauza samaki? Hivi giza kule likiingia, wewe utaweza kunilishia mwanangu? Au utaweza kunilisha na mimi?
Hapo sasa
Samaki giza likiingia baharini utawapata wapi? Si ndio mwezi mzima tunakaa na njaa ndani. We toka zako tena, marufuku nakwambia hapa sitaki kukuona mwanzo na mwisho tena. Koma ukomae, ukome nakwambia. Kama wewe mwanzo wake na mwisho leo.
mwanzo na mwisho leo.
Kama wewe biashara yako ya mtumbwi, jitumbukize mwenyewe, tumbukiza na ukoo wako, mwende uko baharini.
Leo hii mwende huko baharini mkafie huko mbele huko.
Na mtumbwi huu.
Huyo hayuko sawa.
Ndio huo huo mtumbwi uingie wewe mwenyewe na ndugu zako.
Shoga yangu. Shoga yangu hayuko sawa huyu.
We uko sawa unakuja kuniwekea nuksi hapa?
Hata ufahamu wake. Alafu unatuletea mambo ya kumtaka Salaah wewe.
Yaani shoga yangu, kama ndio wanaume wenyewe ndio hawa, nikae na mwanangu mpaka azeeke, na nakwambiaje nitaishangaza dunia. Salaah nitamtafutia mwenyewe mchumba tajiri.
Kwani sisi vile kina mama Dangote wanavyojitapa vile na maisha yao, sisi hatupendi vile?
Na sisi tunapenda.
Tunapenda sana kina mama Zuchu wanavyoishi vile, sisi hatupendi?
Mwanangu nataka awe kama Zuchu, napenda pia. Ha.
Tunapenda, lakini nyewe watoto wa sasa hivi hamjielewi. Yaani mtu huna hela, masikini mbwa, angalia kiatu chake, do salale.
Najiangalia nini?
Kakubalia kama mbili, mama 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 mama. Hebu liache tumfunike, tumheshimishe.
Aishimie kitu gani na msuli wake? Hiyo misuli ya kizamani hiyo hiyo tangu wazee huko kale.
Halafu hivyo yaani mtu 47 mwaka 47 unakuja leo hapa nyumbani kwetu.
Mtu unatumbuka. Wewe handsome boy kweli wewe?
We
Wewe una handsome boy? Nenda na msuli wako huko wewe, hatukutaki wewe.
kwenda huko. Nenda kafie mbele.
Ha, kafie mbele kwa baharini wewe.
Nyama ya kuchoma we.
Ha, shoga yangu. Lile si balaa lile shoga yangu.
Balaa kubwa ndugu yangu.
Mbona kaja kunitilia nuksi?
Ukimuingiza mtu kama yule kwenye ukoo, mmekufa maskini wote.
Mmekufa masikini shoga yangu.
Wote dada.
Heri nikae na mwanangu mpaka azeeke na nitamtafutia mwenyewe mwanamume mwenye pesa.
Ah, lazima bibi we.
Sasa je, atakuja tu bwana we.
Atakuja tu mwanaume mwenye.
Jamani, kumfahamu Hybrid sio rahisi kama ambavyo haikuwa rahisi kwa watu wengine kumfahamu Zahra kwa kipindi chote ambacho ameishi hapa duniani.
Kwa hiyo sasa inakuwaje? Eh? Ina maana ndio tunaishi hapa?
Usiniangalie hivyo Sabina. Sio rahisi kama unavyodhani.
Sio rahisi kitu gani jamani? Mbona siwaelewi?
Ngoja nitajaribu, lakini sidhani kama itawezekana Sabina.
Lakini mbona
Tulia.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Ndio hivyo Hilary. Kwa sasa hivi mali zote ziko chini ya Zahara. Lakini Zahara mwenyewe hajulikani wapi alipo.
Hapa mimi nahisi kuna kitu hakipo sawa na kuna jambo katikati limejificha. Hemu Hasani hadisie ama nieleze kwa kina kifo cha Cholo kimesababishwa na vipi yani?
Tulikuwa katika mizunguko yetu ya kawaida kila siku.
Ndio.
Tunaenda kisiwani kuvua. Tupo tunavua. Tukashangaa tunamuona Cholo anaanza kuongea peke yake. Anaongea na kitu ambacho kionekani. Sisi tulishangaa, akawa anaongea nacho, anaongea nacho. Mimi namuita Cholo vipi? Lakini mwenzangu bado akawa anaendelea kuongea.
unaiona bili hiyo? Bili unaiona na kuuliza hivi? Yaani bili ya maji inakujaje 500,000? Eh? Ina maana nyinyi humu ndani sasa mmepafanya bahari, ziwa, bwawa au kitu gani? Mnakoga 24/7 au mnatumiaje maji humu ndani? Eh?
Kwa hiyo kinakuuma sio? Kinakuchoma. Tunatumia bili ni pesa za mume wangu. Ni mali za mume wangu natumia. Kwani nimekosea wapi? Shida iko wapi? Kwanza wewe ndio unayemiliki kampuni, ndio unayeshika pesa za kampuni. Kinakushinda nini kulipa hiyo bili? Labda tujue. Kwa sasa hapa tuanze tena kutoa hela mfukoni, wakati hela wewe unazo, mali zote unamiliki wewe. Hii.
Bili ya 500,000, 500,000 inakupigiza makelele.
Wewe labda aseme tu ana sababu nyingine.
Kama 500,000 ndogo lipa. Si unayo? Lipa. Mbona umekaa tu hapa?
Sikiza nikwambie shoga yangu, hakuna anayelipa bili yoyote. Mimi siwezi kwanza kulipa hiyo bili.
Yaani mwanzo imekuja bili ya umeme, nimekaa kimya. Nimelipa mwenyewe, sijamshirikisha mtu. Sasa hivi bili ya maji 500,000, afu eti 500,000 si we.
Ilistajabisha sana. Baada ya muda tukaona tu ghafla pumzi inaanza kushuka. Na hali yake ilikuwa mbaya sana. Tukamchukua tukampeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali, kalazwa, akaa siku mbili tatu, akarudi nyumbani. Amerudi nyumbani akazidiwa tena, tukamrudisha hospitali. Lakini cha kustajabisha alifariki. Ndio hivyo, unaweza ukapanga na Mwenyezi Mungu naye anapanga la kwake.
Mimi nafikiria kuna kitu hapa hakiko sawa, na ili swala lazima nilifuatilie kwa kina. Sijui unanifahamu?
Ni kweli, lakini Cholo imeniuma sana. Cholo imeniuma sana.
Bizaituni, sitaki kubishana nayo wala sina huo muda. Huo wakati tena sina. Labda uniambie tu hiyo pesa huwa unaipeleka wapi? Labda kama umeanza kuhonga, tujue kwamba unahonga alafu unasingizia kwamba huna hela kulipa bili.
Nini?
Hela unahonga unalipa watu huko mabili za watu wengine.
Wewe bibi, kisiwa kizima kinajua hiki kwamba wewe ni bingwa wa kuonga vivulana. Unadhani ndo na mimi?
Labda ulinitafutia. Wewe ndio ulinitafutia, si ndio?
Nilikutafutia.
Labda unawajua basi.
Sasa nisikie.
Nasema hivi, hii bili mnalipa.
Nani mimi?
Hii bili mnalipa, kama wewe na mtoto wako, kama wewe peke yako, bili utalipa Binwasha.
Siwezi kulipa bili.
Nimesema bili utalipa.
Silipi.
Utalipa. Bili utalipa.
Silipi nakwambia. Nakwambia siwezi kulipa.
Utalipa.
Wewe.
Basi, basi.
Kibaba, wewe kibaba. We. Unakimbia unaenda wapi? Unakimbia unaenda wapi?
Kwani nini? Nini?
Kwa hiyo watu wako waliokuita huko wamekwambia kinywaji huko hakuna, njoo mwenyewe ukamuonya juisi yangu ndio uende huko, si ndio?
Nini?
Changu.
Hivyo uko timamu kweli? Mimi nimekunywa saa ngapi hiyo juisi yako? Yaani watu waliokosa nyama mimi nipishe mimi.
Ah, sasa hii lipstick na hilo domo lako, si ndio hili domo lako hili?
Mwanamke niko peke yangu, si ndio? Huyo mama yako umuone humo ndani pale.
Tuheshimiane. Yaani kama mabwana zako hawana hela, tafuta mabwana wenye hela.
Tena unikome basi.
Nikukome nini?
Unikome niko. Mama!
Mama kwani?
Mama!
Mama kwani? Mama unamuita nini? Usimuite mama. Ai mama.
Mama! Mama! Na nimekukomesha.
Utatafuta pa kulala mbwa wewe. Kasoro manyoya na mpiga. Na upige mswaki.
Basi kama nilivyokuambia, elimu ndio msingi wa maisha. Na elimu ndio kila kitu, unatakiwa usome mwanangu.
Hapo kwenye elimu ndo pabaya mamangu. Yani mimi na elimu hatupatani hata dakika hii. Yani ikikaa elimu, akikaa fadhila, ujue kuna mmoja hapo atakufa. Mimi simpendi shule, shule hanipendi mimi.
Acha ujinga wewe. Wewe mtoto wa kike unatakiwa usome.
Na wanaume wanafanya nini mpaka mimi nisome? Yaani mimi nitaolewa na mwanaume mwenye hela. Jongoo, mijusi, si juisi.
Bado unaendelea kumfuatilia. Yaani umeona sasa uanze kumsebeza huyu mtoto wangu. Nikwambia anahitaji msaada, anahitaji ushauri. Eh? Kwa nini usianze kujishauri wewe hapo? Unafanya nini hapo? Ni nini unachosikiliza hapo?
Alikuwa ananiambia tu kuhusu elimu, yani niwe tu naifuatilia kwenye simu, si ndio? Kwenye simu eh? Si ndio mama?
Yaani wewe umekalisha makalio yako hapo, unamsikiliza. Mwangalie kwanza masikio kama beseni.
Lakini mimi naona tu kanishauri vizuri kwa sababu ni elimu mama, elimu hufungua maisha, si ndio mama? Elimu hufungua.
Wewe ufunguo gani unaojua? Mpe basi ufunguo akafungue maisha yake. Yaani naongea na wewe bado unaendelea kubishana na mimi. Hivyo unijui vizuri eh?
Mama.
Unijui vizuri.